Kwa tunataka mtu ambaye atakayetambua kanisa akiwa kiongozi hapa Matungu, ambaye yuko tayari kufanya kazi na kanisa, ambaye yuko tayari kutafuta ushauri kutoka kwa kanisa. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunataka. Jambo la pili, tunataka mtu atakayehusisha wachungaji katika mipangilio zake za kazi. Tunataka mtu ambaye atakayehusisha wachungaji katika mipango zake za kazi akiwa MP wa hapa Matungu. Kulingana na Biblia, sisi tunaitwa we are special people. And because we are special, we need to be treated specially. Hatutaki kutritiwa kama watu wa kawaida.
Kila Sunday yenye niko around mtakuwa mnachagua hii weekend nikishiriki maombi Khalaba, next week, next Sunday nakuja ward nyingine, next Sunday nakuja hivyo, tutembee hivyo tukijuana mpaka mwezi wa Agosti. Mimi namuomba tu mpigie Raila Amolo Odinga kura ya urais, si ndio? Alafu kura ya ugavana mimi namuomba pia, ni muhimu sana, kwa sababu mimi mkinichagua kama mbunge, kuna yale mambo siwezi mfanyia hapa Matungu, lazima nishirikiane na gavana, si ndio? Masuala ya health, unajua ni devolved function. Siwezi mdanganya nitajenga clinic, hiyo mandate sina kweli? Hiyo mandate iko kwa county government. Siwezi danganya nitafanya mambo mengine. Kwa hivyo mimi namuomba nyinyi tena watu wa Matungu na Wakristo, mimi naomba pia governor hapa kwa kiti ya governor tena tupange mtu yetu anaitwa Fernandes Barasa. Alafu tukikuja hapa Matungu tuchague Paul Agutu Achayo kwa chama moja, si ndio? Bado wanaweza kuishia mashida. Hiyo ofisi ya Fernandes mimi nitakuwa naingia tu namwambia bwana, ulipromise watu wa Matungu kitu hii, si ndio? Kuja ukutane na watu ya Matungu. Lakini kama mko na mheshimiwa wa upinzani, ataenda huko kweli? Akifika huko, Fernandes anamwambia bwana, unajua mtu yangu alikuwa Achayo. Sasa wewe tutaanza namna gani? Si ndio? Kwa hivyo mimi namuomba mpigie Mheshimiwa Fernandes Barasa kwa kiti cha ugavana. Kiti cha ubunge Achayo. Hapa chini tuache wananchi waamue viti za MCA. Safari inaanza leo. Kwa hivyo mimi nitakuwa natembea kila mahali Matungu nikiomba kura, mkisikia niko mahali na huko karibu, pastor kuja tena unipatie maombi na support yako pia pale.
Wake Baba, utambariki akirudi, familia yake mikononi mwako, kila mikosi unaifungia mbali katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Muachilie mafuta ya ufalme.